Khaemba, KTN News.
Naam, na hafla ya pili ya ukumbusho ya hayati rais mstaafu Mzee Daniel Toroitich Arap Moi imefanyika leo katika makao yake ya Kabarak, kaunti ya Baringo. Moi amekumbukwa kama mzalendo na kiongozi aliyesimamia misingi ya Uanaafrika, amani na umoja katika maisha yake, na hususan alipohudumu kama rais kwa miaka 24. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Emmanuel To, hafla hiyo ilihudhuriwa na vinara wote wa muungano wa One Kenya Alliance OKA, walioapa kuendeleza ajenda kuu za Rais Moi na haswa amani, huku uchaguzi mkuu wa Agosti 9 unapobisha hodi.
Mnamo tarehe 4 mwezi Februari mwaka 2020, taifa liligubikwa na biwi la simanzi baada ya kifo cha rais mstaafu hayati Daniel Toroitich Arap Moi. Miaka miwili baadaye, kumbukumbu za juhudi zake nchini hazijasahaulika wakati wa uhai wake, zikikumbukwa katika hafla ya ukumbusho nyumbani kwake kule Kabarak.
2 years ago, this morning, we bid goodbye to our patriarch. The pain never really goes away, and we miss him deeply. He is watching over us in heaven and praying for us. His prayers, we pray that his prayers and Mom's prayers imbue us with strength and wisdom in a special way this season.
Ijumaa, vinara wote wanne wa muungano wa One Kenya Alliance OKA wakijumuika na jamaa na marafiki kuvuta kumbukizi na kumiminia sifa kedekede.
But this day called Stephen, I want you to work after some sumptuous lunch. I want you to work with this Gideon and with Uhuru Kenyatta, because Uhuru then was president. Those were the three words, the three names Mzee gave me.
A great statesman, a very warm personality when you got to know him away from his presidential duties.
Rais Uhuru Kenyatta kupitia kwa waziri wa mawasiliano Joe Mucheru alimkumbuka Moi kama nguzo muhimu kwa taifa aliyeweka misingi imara kwa siku za usoni.
Senator, you've carried a lot of that spirit and a lot of that knowledge, and we'll continue to harness and use that spirit through you so that we can continue to grow this country.
Rais Kenyatta alitarajiwa kufika katika hafla hiyo kama alivyofanya mwaka uliopita, lakini hakuweza kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wake.
Let us all dedicate our lives to servant leadership, so at the end of our race, we may have something worthy to pass on to the future generation, just as Mzee Moi did. In memory of the second President of the Republic, I urge all leaders of our country to continue uniting and building Kenya by improving on the foundations that President Moi helped to establish.
He was a friend of God, a man of God. In fact, one would say that he was God's general. May you live to be a shining example of all he was and more.
Na huku ikisalia miezi 6 tu kabla uchaguzi wa Agosti 9 mwaka huu, wazungumzaji waliendelea kuhubiri amani, upendo na umoja kama nguzo kuu alizoshabikia Rais Moi katika siku zake za uhai.
We do believe that this country will always be peaceful. This country will cherish love for each other.
There are many things we remember him for, including his theme of unity, which is what we are following by coming together as One Kenya Alliance.
Rais Moi aliaga dunia akiwa na umri wa miaka 95. Kabla ya kustaafu kwake, alihudumu kwa muda mrefu zaidi kama rais, akishikilia hatamu kwa miaka 24. Emmanuel To, KTN News.
Naam, tunaomba Mola aendelee kuilaza roho yake mahali pema. Shukran sana.